Clouds Reviews ya CLOUDSMEDIA. Hapa ni movie tu, na leo niko na Matumaini. Najua kuna vitu vingi sana unataka kuvijua kutoka kwake. Cha kufanya ni kimoja tu, subscribe hapo ili tuweze kwenda sambamba. Mimi naitwa Winnie Mari. Kama unavyoona niko na Matumaini, kama nilivyosema, Matumaini tuko tunamuonaga tu kwenye TV. Mambo vipi?
Poa, shwari.
Inakuwaje? Kumbe Matumaini ndo mrembo hivi jamani.
Eh bwana.
Movie zinakuchetua.
Si unajua tena nikionaga kamera pale naona kama si nimeona kitu gani.
Hatari.
Akili zinafyatuka fast.
Hebu niambie, hivi Matumaini, kwanza kabisa kabla hujaanza kuigiza huko, ulikuwa unajua kwamba una kipaji cha kuigiza au ilikuwa kuwaje mpaka ukajua hapa sasa niko kwenye kuigiza na nini?
Yaani mimi tangu shuleni nilikuwa naigiza of course. Nilikuwa napenda sana maigizo na yani ile mitashunta ile nilikuwa naigizaga sana. Lakini ilikuwa sio kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Ila tu watu walikuwa kwenye kuigiza muiteni Tumaini. Kipindi hicho niko shuleni, shule ya msingi, sekondari. Lakini nilipokuja kuja kutoka mkoani kuja Dar, ndo nikaanza, nilikuwa nafuatilia sana michezo ya Kaole. Kaole, Kidedea, mambo hayo kipindi kile. Lakini sana michezo ya Kaole. Nilikuwa nafuatilia sana dada mmoja anaitwa Kemi Kaole. Yaani asipokuwepo yule mchezo siangalii. Kwa hiyo yani ile yani yule ndo alinivutia na mimi hivi na mimi siwezi nikaigiza kama mbona anasemaga naigiza. Mbona anasema naigiza. Kwa hiyo yani ile kanivutia nikaamua kujiunga Kaole na nilipoigiza siku ya kwanza nimefika pale nikahojiwa. Ilikuwa Kaole unasimamishwa pale mbele ya kina Lei kina nani, wanakuhoji maswali, utaitumikia nini Kaole, utaisaidia nini hivi na vile. Kwa hiyo wakasema unapenda sana, hebu tufanyie tupe show kidogo tuone kama wewe kweli ni mwigizaji. Wakanipa dada mmoja hivi alikuwa anaitwa Sifa, nilikuwa cheza kama amepoteza cheni yake. Mimi nilicheza kama naigiza vile ninavyojua mimi. Lakini jinsi nilivyocheza nikakuta ukumbi mzima umecheka. Sasa nikashangaa wamecheka, yani nikawa na hofu sasa. Wanacheka kwamba sijui au wanacheka vipi. Lakini nikaimaliza ile sini yote. Baadaye nilipomaliza wakasema, wakamuita Senga na Pembe, wakasema hebu mchukueni chizi mwenzenu huyu. Huyu ni mchekeshaji. Lakini mimi nilikuwa nacheza kama naigiza, kumbe mimi nachekesha. Kwa hiyo mimi tangu zamani nilikuwa sijui kama nachekesha. Ila pale ndo niligundulika kama nachekesha.
Wewe lengo lako ni kwamba uwe mwigizaji, labda mama wa familia au dada wanamfanya mama ntilie, lakini kumbe unavyofanya vile unakuwa unachekesha watu.
Yani mimi nilikuwa yani kama mwigizaji, yani nilitamani niigize kama vile anavyoigiza Kemi na nini na nini. Kumbe sasa mimi kipaji Mungu alichonipa ni cha uchekeshaji. Naigiza kupitia uchekeshaji. Yaani vile ninavyo react watu wanacheka. Yaani nina vitu fulani ambavyo hata tukiwa tunaongea hivi from nowhere tu, yani siwezi nikaongea neno mpaka mwisho. Vitu vya serious usicheke. Yaani ndivyo nilivyo. Kwa hiyo ni kipaji tu ambacho Mungu alinipa na sijui hata hivyo.
Na kuigiza ni kutokea mkoani kwenu, na kama lafuzi na nini, unajua watu wengi wanakuwa wanaangalia the way unavyoongea ni lafuzi ya kwenu Mbeya, si ndio?
Yes, naongea lafudhi ya Mbeya.
Kumbe sasa unanyoosha kabisa maelezo kumbe. Okay, sasa tunaona ulikuwa unafanya na Kiwewe, sasa hivi tunaona Kiwewe iko katika Mazuzu Comedy. Sasa ni kitu gani ambacho kimewafanya mpaka mkawa mbalimbali kidogo?
Umbali wa kazi sisi ni wa marafiki, of course ni wa muda mrefu, lakini kutengana kwetu kwa kazi ni katika utafutaji tu, lakini sio kwamba eti tukiwa mbalimbali au ndo vile na nini, hapana. Yaani kama kipindi kile alivyokuwa, alikuwa kuna TV fulani ambapo tulikuwa tumefanya audition, yeye akapita, mimi nikabaki, walikuwa hawahitaji mwanamke. Nikaambiwa bwana, hatuhitaji msichana wetu, sio tukakupotezea muda tu, step down. Nikakaa pembeni, basi wakaendelea. Kwa hiyo sasa yeye ameendelea pale na mimi nikawa nafanya shughuli zingine. Lakini baadaye mambo mengine tulikuwa tunafanya kawaida, movie tulikuwa tunashoot kawaida, isipokuwa tu ndo ile
Ile Matumaini na
ikawa imepotea kidesign ile.
kumbe sababu ni hiyo audition hiyo ikawa separate, okay.
Yes.
Kwa hiyo mpaka leo tungekuwa tunawaona mpo pamoja.
Yaani mpaka leo tulikuwa tunatuona tuko pamoja, na hata hivyo pia tuna project ambayo tunataka tufanye pamoja. Lakini hiyo itakuwa ni online. Akiwe na Matumaini kwa sababu watu wametumisi katika utafutaji bwana, watu wanatafuta huku na huku na huku. Kwa hiyo mimi naamini tu bado watu watatuona, ile cup yetu Kiwe na Matumaini bado iko hewani.
Uli stop kufanya maigizo na nini? Ilikuwa ni sababu ni nini?
Kuna kipindi nilikuwa naumwa, nilipataga matatizo, nilienda Msumbiji huko nikapata matatizo, nikarudi naumwa sana. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa nime step down kidogo kwa ajili ya kujiangalizia afya yangu inaendaje.
Msumbiji.
Yes, ni kama miaka, nilikaa kama miaka 6 hivi.
Ilikuwa ni kazi hiyo ya kuigiza au?
Hapana. Of course tulienda kikazi, tulienda kama kwenye show. Tulienda kwenye show na Kingwendu, lakini baada ya show mimi nikapenda tu kukaa kule kwa ajili, unajua kule kuna uchimbaji wa madini. Na mimi ni mtafutaji of course, huwa sina kazi moja ya kutegemea sanaa. Basi nikakutana na Watanzania huko, bwana tufanyaje hivi na hivi, tukapeana ushauri. Nikaona kwa nini nisijaribu.
Basi nani Kiwewe akaniambia eti ulipata mume kule nini ana madini, Matumaini akaona akae huko huko asirudi tena Tanzania.
Huyo na umbea wake tu, acha umbea kiwewe. Pompompo we.
Ukaenda kwenye show mume huyo huyo kapatikana.
Of course nilipata mwenzangu kule hapa na hapa, lakini ndio hivyo, baada ya maradhi nini tukatengana, kwa sababu yeye alikuwa hataki kukaa huku na mimi wazazi wangu walikuwa hawataki nirudi tena kule, sababu maradhi yenyewe alikuwa ni ya sintofahamu.
Na nasikia eti mke wake sijui ilikuwa mume wa mtu sijui ni na nini, mume wake akakupiga, mke wake akakupiga cha kipapai sijui wanaitaga wenyewe.
Hamna, hamna. Mimi nilivyomkuta alikuwa hajaoa kabisa, alikuwa hajaoa. Kingwendu ni shahidi kwa sababu tulivyoenda yeye ndo alikuwa muandaji wa ile show. Yeye ndo alikuwa muandaji wa show, ndo alikuwa promoter. Kwa hiyo Kingwendu anamjua vizuri, alikuwa hajaoa kabisa.
Labda mchumba.
Alikuwa hana hata mchumba kwa mimi nilivyokuwa nimemfahamu. Alikuwa hana mchumba. Of course alikuwa na mke zamani, wakawa wameachana, walikuwa na mtoto mmoja. Na huyo mtoto mimi alimchukua nikawa namlea.
Okay.
Yes. Kwa hiyo alikuwa hana mke wala nini wala nini. Walikuwa wameshaachana kitambo. Mtoto kabla alikuwa na miezi 3 alikuwa ameshaachana. Na mtoto mimi nimeanza kuishi naye na miaka 2. Kwa hiyo yani walikuwa wamekaa karibia miaka 2-3 hivi. Yes.
Basi Matumaini akaamua kuokoka, akamfuata Mungu na hatimaye akapona, si ndio?
Kwa kweli, yani niseme tu yale maradhi ilikuwa ni neema ya Mungu. Na mimi watu maombi ya Watanzania wengi ndio walionifanya nipone. Sababu vipimo vilionyesha figo zimefeli. Kwa hiyo yani ilikuwa yani harakati za kwanza kuanza kuomba misaada kama kina Sajuki. Yani ilibaki kidogo. Kwa hiyo yani lakini babangu mimi ni mchungaji. Ni mchungaji, aliomba, alifunga na kuomba muda wa wiki nzima hajala wala hanywi, kwa ajili ya kumsihi Mungu anisaidie. Na maombi ya Watanzania wengi walifunga na kuomba kwa ajili yangu. Kwa hiyo niseme tu ni kwa neema ya Mungu. Ni kwa neema ya Mungu. Baadaye wamepima vipimo tena, wakasema hebu ngoja tumjaribishe dawa hizi. Kama hazitafanya kazi, itabidi aende India. Lakini Mungu ni mwema, baada ya zile dawa nikawa na ndani ya wiki tu zili react. Kwamba zikaanza kufanya kazi na nini. Basi wakasema basi tuendelee. Kwa hiyo nilitumia dozi miezi 6. Na kunywa vidonge yani hivyo hatari.
Mungu ni mwema.
39 kwa siku. 15 asubuhi, mchana 9, usiku 15. Mchana 10, usiku 15, 39 kwa siku nilikuwa nakunywa dawa.
Pole sana.
Kwa hiyo basi, lakini Mungu aliniponya na mimi nikaona hii nimepona ni kwa makusudi ya Mungu. Pengine nia yake anataka nimtumikie, basi nikaokoka, nikaamua kumtumikia kwa njia ya nyimbo za Injili.
Sawa. Sasa hivi ulishawahi kufunga ndoa na Kiwewe?
Hapana.
Mbona kuna picha inatembea mtandaoni, tena Kiwewe mwenyewe ndo aliposti mmefunga ndoa nini, umependeza pale kati. Ile ilikuwaje?
Ile picha bwana, tulikuwa tunashuti tangazo. Kuna tangazo ambayo tulikuwa tunashuti, tulikuwa tunatangaza saruni. Hiyo saruni, yani huyu jamaa na saruni zake Tanzania nzima. Ziko sawa. Kwa hiyo wana saruni yani kama mapacha mapacha ya kike na ya kiume. Na wanakodisha mashela pamoja na suti. Kwamba maharusi wakienda pale wanaingia full, wanatoka. Kwa hiyo sasa tukatengeneza idea, sasa tutakuja na idea gani? Na yeye akaona idea kwamba Kiwewe na Matumaini Kwa sababu watu wanajua ni wapenzi wafanye hivi na ni tangazo lake litakaa sawa.
Hopefully umepata vitu vingi kutoka kwa Matumaini, ameeleza vingi. By the way, kama ulikuwa unajua walikuwa wapenzi na Kiwewe, lakini wamesema watajifikiria, si ndio?
Yeah, sio kweli jamani, hilo ni nani tu, ni maneno baada ya
Sasa wewe upo single, nani Kiwewe yuko single, umesema mnajifikiria.
kuwa single sio tatizo. Unaweza ukawa single na yeye akawa single, lakini hatuna feeling. Feeling pale is not reachable. Kwa hiyo force. Eti mnataka tuwe together.
Hatari sana.
Itabidi tuwasikilize watazamaji watasemaje. Mtatushauri, tutajifikiria.
Tutaangalia comment.
Of course.
Okay, shusha comment yako hapo alafu nitasoma. By the way, Kiwe, nani Matumaini ataona pamoja na Kiwewe.
Zikiwa nyingi tutaangalia angalia tujifikirie. Tuanze kunyatiana au la. Lakini zikiwa comment ndogo za kusema tuendelee kuwa marafiki basi itakuwa ndio hivyo. Comment zenu ndio zitakazotusaidia.
Unawachaje?
Cha kuacha nawaambia jamani, msiache kuangalia kipindi hiki. Cha nini? Bongo Movie, eh?
Clouds Reviews.
Ehe, msiache kuangalia Bongo Movie, eh?
Clouds Reviews.
Clouds Reviews hapo kwenye Kiingereza mama niisha kimbiaga nani umande. Kwa hiyo sasa hapo Kiingereza is not reachable. Clouds Reviews kipindi hiki msiache kuangalia jamani, kutoka Clouds Media. Karibuni sana. Mnaitwa Matumaini Bosi hapa. Welcome.
Okay, kwa leo ni hayo tu ambayo nilikuwa nimekuandalia. Hopefully umeenjoy sana. Mimi naitwa Winnie Mmari, nikukumbushe tu kutembelea kurasa zetu za kijamii uko Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pia kusubscribe hapo ndo kitu cha msingi ili zile content zote kutoka hapa Clouds Media unakuwa wa kwanza kuzipata. Mimi naitwa Winnie Mmari, pale Instagram napatikana kama Winnie_Mari. Pia tulikuwa na Maganga 46, anapatikana hivyo hivyo Maganga_46.